Mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Central Corridor kwa maana ya taasisi ya usafirishaji. Mimi naitwa Beni Mwanantala na leo hii mtazamaji, nipo tu kama kilomita 3 kutoka geti namba 3 la bandari ya Dar es Salaam. Geti maarufu kwa sababu ndilo ambalo linapitisha magari ya mizigo yanayotoka bandarini kuelekea katika mataifa ya ushoroba wa kati. Tunajaribu kuangalia maboresho yaliyofanywa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa usafirishaji kupitia ushoroba wa kati. Nikusihi tu mtazamaji, karibu sana tuweze kuungana mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tutazungumza na madereva ambao wanasafirisha magari haya kwa maana ya mizigo kuelekea katika mataifa hayo ya ushoroba wa kati. Je, wanaona tofauti gani sasa na awali ilivyokuwa? Mtazamaji, ushoroba wa kati ni njia muhimu sana kwa usafirishaji unaoanzia bandari ya Dar es Salaam nchini Tanzania kuelekea katika mataifa 7 ya ushoroba wa kati yakiwemo Rwanda, Burundi, DRC, Uganda na sasa nchi za Malawi na Zambia ambazo zimejiunga rasmi hivi karibuni ndani ya ushoroba huu. Naam, mtazamaji, kabla ya kuanza rasmi kipindi hiki cha Central Corridor, hebu tumsikilize mtendaji mkuu wa CCTTFA Wakili Frolio Kanju ambaye anazungumzia maboresho ambayo yanaendelea katika nchi mbalimbali za ushoroba wa kati ikiwemo Tanzania. Na kama ambavyo unafahamu, Tanzania hivi sasa inafanya maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, bandari ambayo ndiyo lango kuu la uingizaji na utoaji wa mizigo kwenda katika mataifa ya ushoroba wa kati. Mtazamaji, huyu hapa Wakili Frolio Kanju, mtendaji mkuu wa Central Corridor.
Lengo letu sisi ni kuboresha biashara, kuboresha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na bidhaa. Mafanikio ni makubwa sana, na hii kwetu sisi ndio muda wa sisi kuweza kuipongeza serikali zetu kama vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali zingine zote za wanachama za Central Corridor. Kuna matokeo makubwa sana. Kuna MV Umoja pale Mwanza, sijui kama umesha kuisikia. Na sio tu hiyo upande wa nani wa meli, upande wa SGR tunakaribia kumaliza kipindi ya kwanza. Tuna bandari yetu ya Dar es Salaam. Nafikiri mulisikia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iliingia kwa makubaliano na kampuni ya DP World kwa ajili ya kuweza kuboresha gati 4 za bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa nini sasa? Inaleta fursa ya biashara bwana. Mzigo utaongezeka, mzigo ukiongezeka hapa ajira inapatikana, uchumi wa nchi unakuza na fursa inaongezeka kwa nchi zote za ushoroba wa kati. Yaani matokeo kwa mwaka huu kwa sekta yetu ya uchukuzi ni makubwa sana.
Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu kwamba Central Corridor imekuwa na mchango mkubwa sana katika uboreshaji wa miundombinu hasa barabara inayoanzia hapa Dar es Salaam kwenda katika mataifa ya Central Corridor. Na nikwambie tu mtazamaji kwamba tumezungumza na baadhi ya madereva ambao wanaotumia ushoroba huu. Baada ya miundombinu hii kuboreshwa, kuna tofauti gani na upi ni ushauri wanaotoa kwa wadau wengine?
Utofauti wa barabara sasa hivi kidogo naweza nikasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi ni tofauti na hapo awali. Yani kipindi kile sisi tunafanya kazi ya utaniboi kabla hatujawa madereva, barabara zilikuwa zina changamoto kubwa sana, ila sasa hivi tofauti huko ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kipindi kile ulikuwa unapiga shimo mpaka mgongo unauma.
Changamoto zile za kutoka kwamba labda kupande kimoja kutumia siku mbili tatu zimetoka, tunaweza tukatumia labda kwa masaa kadhaa kwa muda mchache, lakini kwamba kwa maboresho serikali inajitahidi kiukweli.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana, njia ilikuwa sio nzuri, Changamoto hapa na pale, mabosi zetu tunagombana kuhusu njia, hatuelewi, lakini kwa sasa hivi tumshukuru Mama Samia amerekebisha njia, miundo ya barabara yote nzuri, tunafanya kazi kwa usalama, hakuna changamoto yoyote kwa sasa hivi.
Sisi kama sisi ndio tunapaswa kuitunza barabara zetu na kutunza nchi yetu, kwa sababu kwamba tunapokuwa tunafanya uharibifu wowote kupitia barabara, bado na changamoto tunapata sisi wenyewe madereva. Ila tu kwamba tunashukuru Mungu katika maelekezano tunavyoelekezana, tunaelewana na Mungu anasaidia, na serikali yetu kwa vile inapambania kwamba madereva kutoka kufanya miundombinu mingine na inavyoendelea kujiwekeza, Mungu anasaidia, tunaenda safari na turudi vizuri safari. Tofauti na mara ya kwanza inatokea changamoto kibao, tunakaa labda siku tatu sehemu moja, foleni inakuwa kubwa kupitia sehemu moja, ni changamoto zinakuwa hivyo. Lakini kwamba serikali yetu kwamba ile ikishaangalia tu katika miundombinu na mitandao yao inavyoangalia kwamba wanaona sehemu moja hapo kwamba hii ni korofi zaidi, inakuja inarekebisha, maisha yanaenda na safari zetu tunaenda vizuri.
Kuhusu kutunza miundombinu ya barabara, sio madereva tu peke yake, hata na matajiri, kwa sababu inafika hatua tajiri anakupakilisha mzigo ambao kwamba umezidi, anakwambia nenda, utatembea kwa position. Ushaona? Alafu ukiangalia kwamba matajiri, mtu anayekwambia hivyo ni tajiri wa kigeni, aidha ni Mwarabu, aidha ni Wasomali ambao wamewekeza kwenye nchi yetu ya Tanzania. Barabara ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hebu tujaribu kufanyeje kuja kukataa kitu kama hichi. Lakini kwa dereva inakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu atakwambia kama utakataa kwenda ataenda mtu mwingine.
Mtazamaji, tumewasikiliza kwa umakini kabisa madereva wakizungumzia namna ambavyo wameshuhudia mabadiliko makubwa katika njia hii ya Central Corridor. Lakini tumebahatika kukutana hapa na Elias Lukumai ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania, ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo Central Corridor imekuwa ikiwasaidia na kuwezesha safari kuendelea, lakini pia kuwezesha miundombinu mbalimbali kupitia njia hii ya kati. Tutazungumza naye mengi hapa, mipango, mikakati na maono yao, wanaonaje ushoroba unavyozidi kuwanufaisha. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane mtazamaji.
Central Corridor amekuwa mdau muhimu sana kwenye corridor yetu kwa kuhakikisha kwamba bandari yetu, lakini pia kuhakikisha barabara zetu zinaimarika, lakini pia mahusiano yetu yanakuwa mazuri kati ya sisi na boda ambazo tunazitumikia. Kwa hiyo Central Corridor ni wadau wa muhimu sana kwenye sio tu kwenye sekta yetu ya usafirishaji, lakini pia kuhakikisha sheria na polisi zetu zinaweza kuhudumia wadau wa bandari, kwa sababu kweli bandari ni ya kwetu, lakini watumiaji ni wenzetu wa nchi ambazo hazina fursa ya bandari. Pia tunaweza kukabiliana na changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo ni wadau muhimu sana kwenye mambo mengi ya especially kwetu sisi private sector. Nafikiri unajua kwamba kwenye boda zetu zile tumekuwa na one stop center. Kwa hiyo Central Corridor wamekuwa ni wadau muhimu kuhakikisha kwamba wadau wote wanakuwa kwenye roof ya pamoja. Maana yake nini one stop center? Ni kwamba wadau wote, ukimtaka TRA, ukimtaka upande wa pili, watu wa visa, watu wa nini, wanakuwa kwenye jumba moja. Kwa hiyo hii imerahisisha movement ya document, umeona? Lakini pia kama unavyosema kwenye boda zetu kuhakikisha kwamba wanaziboresha au wanazipa ile hadhi ya kuonekana hizi ni boda ambazo zinakidhi au zinaendana na matumizi ya barabara zetu. Kwa hiyo kwa kweli kama nilivyosema, yani wamekuwa wadau muhimu, wamekuwa kiunganishi especially kwenye kuhakikisha kwamba boda zina improve. Tuna changamoto zipo nyingi kwenye logistics hazijaisha, lakini at least ile pace ya kuona kwamba vitu vinafanywa kazi wamejitahidi. Lakini kama nilivyosema kwamba pia tunaendelea, unajua kila jambo kwenye logistics sisi tunasema ni sekta mtambuka. Kwa hiyo kila siku ina mambo ambayo yanabadilika siku hadi siku.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Central Corridor. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu, naitwa Beni Mwanantala. Asante na siku njema.